Ushoga na ulevi wa kupindukia. Mwanahabari wetu Jamila Omar anaripoti zaidi kutoka Arusha.
Mbise ametoa rai hiyo wakati akizungumza na wazazi na wanafunzi katika harambee ya kuchangia ujenzi wa madarasa iliyoenda sambamba na mahafali ya kwanza ya kidato cha 4 ya shule ya sekondari Naurei Golden Soils, ambapo ameiasa jamii kubadili mtizamo kwenye malezi kuwa ni mtoto wa kike tu ndio analindwa na kuwasahau watoto wa kiume.
Zamani na mpaka sasa hivi tulipofikia, mtoto wa kike tu amekuwa akitunzwa sana na kulindwa sana, kwamba akienda njia ambayo sio sahihi anaongozwa katika njia ambayo ni salama. Kwa hiyo tumesahau watoto wa kiume. Ndugu zangu wazazi, ninawaombeni sasa tupige reverse, tuangalie pia na watoto wa kiume ambao wamebaki barabarani wakitegemea tu kunywa pombe hazina maana yoyote.
Mkurugenzi wa shule hiyo Steven Ndosi amewaomba washiriki kuisaidia shule hiyo kukamilisha baadhi ya majengo ikiwemo madarasa na kutaja fedha takriban shilingi milioni 80 inahitajika ili kukamilisha majengo hayo na wanafunzi waweze kupata mazingira bora ya kujisomea na kuongeza ufaulu.
Angalau tuweze kumaliza kuweka slab. Baada ya slab kazi nyingine itakuwa inaendelea polepole, lakini angalau tuweze kukamilisha darasa moja au mawili, ili kama Mungu atapenda na kama MC alivyokuombeni kwamba tuleteni watoto kwa sababu ndio mahali sahihi.
Kutokana na ongezeko la wanafunzi tunahitaji vyumba vya madarasa kama ifuatavyo. Chumba cha maabara ya kompyuta, kwani kilichokuwepo kinatumika kama darasa. Chumba kikubwa cha maabara ya kemia na biolojia, kwani maabara iliyopo inakidhi mahitaji ya fizikia zaidi.
Shukuru Tanzania Education Support
Tesi.